Ule usemi usemao mtoto wa mwenzio ni wako hapo unajidhihirisha kwa mkazi wa Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, Mzee Hassan Juma, ambaye licha ya umri mkubwa alionao amejitolea kuacha usingizi na kuingia barabarani kunusuru maisha ya watoto wanaokwenda shule. Kwa jicho la kawaida na mazoezi, kazi hii inayofanywa na Mzee Juma, mara nyingi kazi hii hufanywa na askari wa usalama barabarani. Kujua undani na kile ambacho anakifanya Mzee Juma, huyo hapa ni Zaujia Swale ambaye ametuandalia taarifa zaidi.
Makutano ya barabara ya Tandale Uzuri na ile itokayo Makumbusho hadi Mabibo, wakati wengine wakijigeuza upande wa pili kuendelea na usingizi, Mzee Hassan Juma kwake ni tofauti. Huyu ni askari asiye rasmi. Mazoea yanaonyesha kwamba eneo hili la kivuko cha waenda kwa miguu, taa za kuongozea magari ama askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani hufanya kazi hii. Mzee Hassan analibeba jukumu hilo.
Navuta wanafunzi, wazee wasiojiweza, walemavu wa aina yote ile, naona navusha hapo asubuhi mpaka saa 2. Saa 2 naondoka, naachia vyombo vya dola wenyewe. Mimi kazi yangu imekwisha. Kwa sababu haya magari sihusiki nayo, nahusika na wanafunzi.
Mgagana upo hali wali mkavu, lakini kwa Mzee Hassan hapa ni tofauti.
Kwa hapa nafanya fair, yani fair ni kujitolea tu.
Wahitaji nao wakatoa shukurani.
Kafanya gari huwa ananivusha vizuri. Pia asante. Nampenda sana.
Huwa anatuvusha kila siku asubuhi. Namwombea Mungu abariki.
Huyu baba ananivusha kila siku, naenda nyumbani. Nampenda sana. Huyu baba ananivusha, namwombea kwa Mungu.
Kazi ya Mzee Hassan nayo ikatambulika.
Wazazi wengi unakuta wanaacha watoto wao, wanakuja tu wenyewe hawasindikizi watoto, lakini mzee anafanya kazi kubwa ya kuwavusha watoto hapa. Unaweza kuta anakuja asubuhi mpaka saa 6.
Anajitolea vizuri na anajitahidi sana. Asubuhi hapa huwa anawavusha watoto na mchana huwa wanaporudi watoto kutoka shuleni huwa anawasubiria, anawavusha, wanarudi majumbani kwao. Kusema kweli, mzee anatakiwa apate pongezi zake.
Wazee huwa na roho ya huruma, wazee pia huwa na roho ya upendo. Hivi ndivyo wanavyomtafsiri wenyeji wa eneo hili mzee huyu, kwa roho yake ya huruma pamoja na upendo, bila ujira wowote huwavusha watoto wa shule kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Nikiripoti kutoka eneo hili la Sinza Darajani jijini Dar es Salaam, ni mimi Zauja Saleh wa TBC Aridhio.